Kipindi ambacho Vinicius Junior amekuwa na wakati mgumu sana baada ya kukosa tuzo ya Ballon d'Or, lakini amekuwa akionyesha kiwango kikubwa sana kwenye timu yake ambayo anaichezea sasa hivi ya Real Madrid. Lakini kuna sakata jipya ambalo limeibuka linalodai kwamba Vinicius amegoma kuongeza mkataba na klabu yake hiyo ya Real Madrid kuelekea msimu ujao, namaanisha 2025-26. Na kwa mujibu wa watu wa karibu wa Vinicius wanadai kwamba aliitwa na klabu na kusema kuambiwa kwamba anahitajika kuongezewa maslahi ya kimkataba, namaanisha contract extension, pamoja na bonus mbalimbali ziweze kuongezwa ili kuweza kuboresha mkataba wake, na maanisha kiwango cha pesa kiongezeke, vipengele muhimu viongezeke, vizidi kumfavor na kuifavor pia klabu, ni kama ambavyo mkataba ulivyo. Lakini Vini amegoma na klabu kadhaa ambazo zinatajwa kuhitaji huduma yake ni Chelsea, Manchester United, PSG pamoja na Arsenal. Lakini kama tunavyofahamu kwamba matajiri Paris Saint-Germain wamekuwa na kisu kikali cha kuweza kuwang'oa mastaa. Ikumbukwe tu kwamba Messi aliweza kutoka Barcelona kuelekea Real Madrid, amini kuelekea Paris Saint-Germain, lakini Kylian Mbappe alikuwepo katika klabu hiyo, lakini Neymar Jr alitoka Barcelona akaenda PSG. Kwa hivyo ni rekodi nzuri ya PSG kuweza kuwanasa mastaa wakubwa kama waliweza kuwamudu wachezaji wote watatu wakubwa, namaanisha Mbappe pamoja Messi pamoja na Neymar katika at the same time, na wakacheza vizuri on the pitch. Nafikiri hili la Vinicius haliwezi kuwashinda. Kwa hivyo katika hizo race hizi klabu nyingine ni kama wasindikizaji tu, lakini PSG wana nafasi kubwa sana kuweza kupata saini ya Vinicius Junior. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye bado umri wake haujawa mkubwa kiasi hicho kwamba ashindwe kuhimili mikiki mikiki ya ligi tofauti tofauti, inamaanisha ligi ya Uingereza pamoja na ligi ya Ufaransa. Ingawa ligi ya Ufaransa inaonekana ni ligi ambayo ni nyepesi mno kutokana na kile ambacho Mbappe anakipitia sasa hivi kule Spain. Ametoka akiwa mfalme wa soka kule Paris, lakini sasa hivi anakuwa na mwendelezo mbaya, amekuwa ni kama kikwazo katika timu, amekuwa ni kama gundu kwa timu kushindwa kuweza kupata matokeo kutokana na ujio wake. Toka aje yeye kumekuwa na on and off, kumekuwa kuna kuluzi kwingi kwenye timu, wana draw, wanafanya hivi, kwa wanapitia kipindi kigumu sana. Kumbuka tu juzi waliweza kupigwa goli 4-0 dhidi ya Barcelona, na ni magoli ambayo yamefungwa kwa muda mchache mno, haraka haraka sana, na kusababisha pia taharuki nyingine ndani ya kikosi cha Real Madrid. Lakini juzi kati pia ameweza kuwekwa na AC Milan katika kombe la UEFA ama UEFA Champions League. Unaweza ukaona Real Madrid ina on and off nyingi toka ujio wa Kylian Mbappe, lakini kwa mujibu wa Vinicius, kwa tunavyomuona sisi wanazengo, tunaona anaenda kuimudu ligi ya Ufaransa, anaweza kaimudu ligi ya Uingereza kutokana na kwamba yeye mwenyewe pia ametoka katika ligi ambayo ni ngumu na ligi bora ya Hispania kuliko ni Mbappe ambaye alitoka klabu za kawaida akaenda Paris, hakuwahi kucheza katika ligi hizi ambazo tunazizungumzia sisi hapa, maana ligi ya Hispania pamoja na ligi kuu ya nchini Uingereza. Kwa hiyo subiri tuone Vinicius ataangukia wapi, ni wapi watampa maslahi mazuri, lakini bado hatujasikia tetesi za Saudi Arabia kuweza kumtaka Vinicius kutokana na fedha ambazo anazimiliki. Wanaweza pia wakavunja hilo jambo na kuweza kumchukua, lakini bado ni mdogo sana, anahitaji changamoto nyingine katika ligi hizi kubwa ambazo zinafuatiliwa na mashabiki wengi. Ni hayo tu kwenye sport.